Mimi wakati naingia madarakani hapa hapakuwa na shule, kulikuwa kuna majengo majengo tu magofu tena, si mnakumbuka? Lakini leo tuna shule na tuna watoto wanasoma 280.
278.
Ni 80.
Samahani.
Hongereni sana, hongereni sana. Na mimi nasema huu ni ukombozi. Tumshukuru pia na rais wetu ambaye hajatuacha. Wakati ule nena gofa ndagananga na vyoo, hatujakaa vizuri tukamwagiwa fedha kwa ajili ya haya madarasa. Ndio maana leo tunaona angalau tumeanza. Kwa hiyo hatua tulionayo tujivunie nayo, tusijione kwamba tuko nyuma sana. Ni hatua nzuri, na pia tuhakikishe tunashirikiana sasa tuyamalize haya madarasa mlioyajenga kwa nguvu zenu. Si mmejenga kwa nguvu zenu haya?
Yeah.
Yo, shikamoni wa. Hongereni sana kabisa. Nasema hivyo kwa sababu kubwa moja, mbili au tatu. Ya kwanza, hebu mwangalie mzee kama huyu. Huyu mzee ana nguvu gani huyu ya kujenga hii shule? Si unamuona uwezo wake? Kwanza ukimwona unajua mzee, kwanza nguvu hana na uwezo hana, si ndio? Lakini anajua ameshiriki kuhakikisha hatua iliyofikia hapa inafikiwa. Mzee huyu ana mchango mkubwa. Hongera sana baba. Huwa wanasema hivi, kutoa sio utajiri ila ni moyo. Kwa hiyo kile alichokitoa ndio kimeweka huu msingi hapa. Tumeingia kwenye historia. Serina gojogwana, lakini tutakao waachia. Sikojo rungo fangi rigo lanto tumo megu neno. Lakini niwenda fangi huku juu umeacha historia. Na hili lililofanyika hapa, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe huna dini, umefanya kazi ya Mungu ya kuondoa ujinga, ya kuwapa watoto wetu elimu, kuleta ustawi wa maisha ya Watanzania na wananchi wa eneo hili. Hiyo ni kazi ya Mungu kabisa. Ni kazi ya kitume kuhakikisha watoto wanapata shule.